Wakatoka na yule jamaa anakuwa ni jasiri sana. Ni jasiri, ana uwezo fulani.
Yupi? Yupi?
Huyu mtu ambaye ana mamchungaji anakuwa ni wa kwetu, lakini anakuwa hawezi kumwachia hata kama atamwona mke wake hawezi kushtuka.
Ni wa kwenu? Yeah. Ah, okay.
Anakuwa kwenye mazingira fulani ya kujiamini.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo walipofika pale akaanza kujiuliza kwa nini ni aibu, ni dharau.
Mm. Mm.
Na alichokiona yeye kwa ufahamu wake akajitafasiri kwamba yeye ni mwanaume, kwamba hawezi kudharaulika hivi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo akawa amemkamata yule jamaa, akamuuliza kwa nini si unafahamu ni mke wa mtu, kwa nini uamue kufanya hivi na unaamua kunidhalilisha kwa sababu ni mapema na nini?
Mm. Mm. Yeah. Ndio. Mm.
Jamaa anasema mimi kosa langu sio kosa langu, muulize mwenzako, kwa sababu mimi nimekutana naye na akaniambia hana mtu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unavyoniambia nashangaa, kwanza nakushangaa kwa sababu mimi nimeongea naye kila kitu, kaniambia yupo huru na nimemkuta kwao.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kadri walivyoendelea kujibizana hivyo, huyu mchungaji kuna kitu kinatengenezwa kama hasira.
Mm. Okay.
Yaani wanakuwa na kichocheo, anakuwa sio yeye, kuna vitu wanaingiza, wanachomeka.
Mm.
Kwa hiyo wakaenda kumchomekea kitu kama hasira, akawa ameghadhabika sana.
Ndio. Mm.
Sasa wakati yupo pale, afu huku sasa sio yeye tu, watu wanachochea, hiyo ni dharau, wanaume wenzake, hiyo ni dharau bwana, kama mimi siwezi.
Yeah. Watazamaji.
Vitu kama wanachonganisha.
Eh. Na wale ni wa kwenu?
Yeye wanakuwepo maagenti pale.
Wale watazamaji? Yeah, okay.
Yeah, wanakuwepo japo wamevaa mwili.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wamechochea, baadaye mchungaji akasema hamna bwana.
Mm.
Akawa amemkaba kwenye nani shingo namna hii.
Mm. Yeah.
Akamwambia wewe ukanifanyia hivi.
Mm.
Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini?
Mm.
Sasa fanya tena tu ilikuwa niegesha, hamna. Mimi utanilipa, lakini utanilipa pia siwezi kukubali.
Mm.
Na kwa dharau mimi ni mchungaji.
Mm.
Na kwa sababu ni mchungaji huwezi ukachukua ule udhaifu wa uchungaji unidharau namna hii.
Mm. Okay.
Hamna, kuna vitu vingine havihusikani na ile huduma, lazima tuvifanye kimwili, maana hii ni ndoa.
Mm. Mm.
Mchungaji alikuwa anasema hivyo.
Mm.
Kwa alichokifanya akawa amempiga tu kofi. Yaani kama kawaida tu akampiga kofi yule jamaa.
Mm. Okay.
Kumpiga kofi, piga kofi jamaa akadondoka pale.
Okay.
Kumbuka niegesha hii.
Aha.
So mtu alisia na ule ni mtego.
Ndio.
Jamaa akadondoka pale.
Mm.
Alipodondoka watu wanashangaa, jamaa anahangaika pale kama anakata nini? Roho.
Mm.
Wanashangaa ile tukio kuwa kama dogo, yani rahisi rahisi likachochewa.
Okay.
Jamaa yule akawa amekufa pale pale.
Okay.
Watu wanasema mchungaji kaua, ameua, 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 ameua.
Eh. Wachochezi wengi hapo na wenyewe. Mm.
Na wenyewe wapo sasa, ameua.
Mm.
Sasa wanashangaa kweli tukio limekuwa kubwa na huyu mwanamke yupo haelewi chochote na hakimbii.
Hivyo. Eh. Mm.
Na anashangaa kwa nini ameamua kufanya hivi?
Ndio.
Kwa sababu ukiambiwa kwamba umeua, kama hujawahi kufanya hivyo, lazima utashtuka.
Mm. Mm. Sana. Sio kidogo.
Utaona kitu cha kawaida.
Mm.
Kashtuka, anza kutafakari pale. Sasa kwenye kutafakari ile maiti anayoiona yeye kwamba kaua, wanakuwa na mconnect, kuna nguvu fulani wanakuwa na kutengenezea kwenye macho, wanaipa uhusiano roho yako wewe, nini utawaza, alafu ana connect na fahamu zako, nini utafikiria.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mhm. Okay.
Wakati yupo pale, ghafla ule ujasiri ambao alikuwa nao ukaanza kumtoka, hata ile namna ya kujiombea yeye kwamba aweze kulishambulia ile jambo kwamba ni la kinguvu za giza, zile fahamu zikaanza kutoka kwamba hivi kweli huu ni mtego wa shetani au ni jambo la kawaida?
Mm. Okay. Mm. Okay.
Yeye akili iliyomtuma kweli kaua, maana kuna uthibitisho, kuna kofi ameweka.
Mm. Yeah, okay. Mm.
Sasa wanachochochea, anajiuliza ataenda wapi?
Ndio.
Ataenda wapi?
Mm.
Kinachofuatia pale, serikali itamhukumu kama muuaji, na wana connect pia, kama itamhukumu ana watoto, watoto wataacha na nani?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo akaanza kuwaza mambo ya mwili, unaona.
Okay. Yeah. Mm.
Na kumbuka sisi tuna Roho Mtakatifu.
Mm.
Roho Mtakatifu sio kwamba anakuwa yani kwamba mbali na mtu au kwamba Mungu amemwacha.
Mm. Mm. Mm.
Mungu anachoangalia sisi kwamba tuwe waaminifu saa yoyote, muda wote.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo ukiwaza vitu vibaya na ukafikiria vibaya, Roho Mtakatifu anaondoka.
Mm. Mm.
Anaondoka, maana kabla hujafanya ile tukio unakuwepo na maonyo.
Ndani ya moyo kwamba kama usiende hiyo safari au yani Mungu anakuwa anazungumza na wewe, lakini sisi binadamu tunakuwa tukipingana vitu kama hivyo.
Mm. Okay. Mm.
Hatimaye mtu anafanya tukio kama nililoeleza hilo.
Okay, okay.
Kwa hiyo akawa amefanya pale kufanya, wakawa wamechukua yule baba aliyekufa wakambeba, ikabidi wawasiliane ile tukio kwa sababu lilikuwa ni kubwa.
Mm. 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 Yeah.
Askari wakaja kushuhudia tukio lile, kushuhudia, akawa ameua kweli.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kwenye ile sasa kushuhudia na nini wamfanyie na nini, kwa nini imetokea hivyo,
Yeah.
wakawa wamemkamata.
Mhm. Serikali.
Kumkamata akawa ameenda kutu kueleza, na alivyoeleza baadaye amekaa, alikaa kama siku mbili yupo selo.
Mm. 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 Mm.
Baadaye wakaona ile nani haina nguvu sana, wakamtoa ili wapeleze vizuri chanzo ni nini, maana pia ile jamii ilionekana na mke wake kwamba chanzo ni nini, wakawa wamemrudisha.
Mm. Okay. Yeah. Mm.
Hasa katika upeleleza hiyo, kumbuka huku wakiwa na kuchukua na kuendesha katika mwili, haupo kiroho na hauna muda wa maombi, unaona, wakawa yani wanakushambulia kimwili sana sana.
Okay. Okay. Mm. Okay. Mm. Okay.
Aliporudi huku, kurudi huku akakuta mke wake ameondoka, kahamisha mabegi, kila kitu, nyumba ipo wazi.
Mm. Mm. Mke wake halisi.
Mke wake halisi.
Eh.
Yaani baada ya kufanyika tukio, kumbe huku mke wake japo ilikuwa ni sura, yani mke wake halisi ndo anabainika kwamba akafanya ile tukio, lakini ni aibu na haelewi kwamba amefanyeje, ni kama kitu cha uongo cha kusingiziwa, na kweli hakufanya yeye kama yeye, lakini kwa tu ni sura ya yule mama.
Mm. Mm. Aibu. Mm. Okay. Eh. Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile aibu akasikia kwamba bwana yule ameua na nini, zile aibu, yale matukio mawili yaliunganishwa kwa wakati mmoja, akaondoka.
Mm. Okay.
Kuondoka na nini, alivyoondoka huyu anakuta hayupo.
Mm.
Alivyoenda nyumbani kwamba walizungumze kwa amani, akakuta tena ndugu zake na yule mama wamekaa kumtetea yule nani, yule mwanamume, kwamba sema sisi hatuwezi kwa sababu kesi inayotuhumiwa ni ngumu sana, hatuwezi na nini, kwa hiyo pambana wewe kama wewe.
Mm. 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 Okay. Okay. Mm. Yeah.
Kwa hiyo wanakukatia ule ushirikiano, unakuwa wewe kama wewe.
Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo akapambana hivyo, pambana, anatoka sasa kule kwa nyumbani kwao na mwanamke alipokuwa anatoka, wakati anarudi huku akawa amegongwa na nyoka.
Mm. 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 Huyo mwanamke.
Yule baba yule mzee, ilikuwa ni usiku usiku hivi, akawa amegongwa na nyoka kwenye mguu, nyoka akampiga, kumpiga nyoka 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 nyoka, na ilikuwa ni jioni kama saa 1 hivi, nyoka amemgonga, akawa hajapata msaada wowote.
Ah, mchungaji. Eh. Mm. Okay. Mm. Eh. Eh, eh. Mm. Okay.
Kwa hiyo watu wakawa hawajaweza kumsaidia, akawa amefariki, na ikawa ndo chanzo wamemchukua wachawi.
Ndio. Mm.
Sasa ndo ikawa ni mtihani wa pili, yule mchungaji ukawa ndo mtihani wa awamu ya pili, nikawa nimepeleka.
Wachawi kama mchukua. Mm. Mm. Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo
Sawa. Nimejifunza jambo moja hapa.
yeah.
Tunapenda tukumbushane kwa sababu hata unaitazama kipindi, tazama kwa ajili ya kujifunza.
Yeah.
Usitamani kusikia tu mambo ya kutisha yaliyoko humu ndani. Nilichojifunza hapo ni kwamba kwa mtumishi yoyote yule, unapokutana na changamoto ya aina yoyote,
Mm. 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 Yeah.
makwazo ya aina yoyote, upungufu wa aina yoyote, kero za aina yoyote, kweli kuna wakati mtu una ile hamu ya kuomba, unasemaga ah, hebu ngoja tu nilale kwanza, na mawazo sana, akili yangu ije tulie, ngoja kwanza sipite siku kadhaa hapa ndio nifanye nini, niombe.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kumbe kuna umuhimu wa kuomba hata unapokutana na makwazo ya aina yoyote, stress za aina yoyote, inabidi upige maombi wakati wote.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Hicho ndio ambacho nimejifunza.
Ile inakuwa elimu ndani ile kwamba nimechoka, sijisikii kuomba, inakuwa ni elimu sasa ya shetani, wanakuvuta, wanapunguzia ile namna utakavyowafikia wewe.
Ehe. Eh. Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Lakini okay, tuendelee. Nimegundua pia kumbe kuna matukio mazuri.
Yeah.
Yaani ya sababu unaona unapoelezea tukio kama la huyu mchungaji huyu hapa, kuna vitu tumejifunza vingi.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo kama kuna matukio kadhaa hapo pia, najua huwezi kuyaelezea yote, ni wachungaji 200.
Mm. Sawa.
Lakini ukituelezea matukio kadhaa kuna vitu pia tutajifunza zaidi, kwa sababu siamini kama wachungaji wote ambao uliwaondoa mbinu ilikuwa ni moja tu kama huyu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tuelezee matukio mengine hapo kabla ya kuendelea na vingine.
Yeah. Kwa awamu ya pili hiyo, na kama ulivyosema ni kweli, Mbinu haiwezi ikawa moja kwa sababu mbinu inatumiwa namna wewe ulivyokaa na Mungu.
Mm. Ndio. Mm.
Yaani kila mtumishi, kwa mfano mimi nahudumia uinjilisti, unakuta mwingine ni mchungaji, sawa, au pia wewe ni mwinjilisti, wanatumia mbinu kutokana na kazi yako, namna ulivyo.
Okay. Mm. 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 Okay. Mm.
Mbinu nyingine ambao nilitumia ilikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kuna dada mmoja nadhani maeneo tu ya Mwanza, alikuwa anaitwa Dorcas.
Mm. Okay. Okay.
Yeah. Yule dada alikuwa amesimama na Mungu sana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kama nilivyozungumza hapo kwamba ile awamu ya pili pia nikawa nimetumwa kwa binti mmoja anaitwa Dorcas Mwanza, na alikuwa anaishi maeneo ya Bwiru pia ni mtumishi, alikuwa ni mtumishi.
Mm. Mm. Okay. Mm. Ndio. Mhm.
Yeah, nilipofika pale nikafuatia historia yake.
Mm. Yeah.
Yule dada alikuwa amesimama, japo alikuwa hajaolewa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mbinu niliyoitumia ni tofauti kama ulivyosema kwamba lazima iwe tofauti kidogo, haiwezi kuwa moja.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Tulivyofuatilia nikagundua kwamba hajaolewa, hana mtu, na ndo hitaji kubwa ambalo lilikuwa linamsumbua la kupata mwenzake aolewe.
Okay. Mm. Okay. Aolewe. Okay.
Sasa nikawa nimefika na wakigundua kama nilivyosema awali kwamba wakigundua unahitaji hilo, wanakuwa na kuvuta, yani kiufahamu linatiwa nguvu, yani kuna hali fulani wanalichochea uweze kulifanya.
Mm. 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 Okay. Mm.
Kwa hiyo nilipofika pale nikawa sasa namna alivyokuwa, yani namna yeye alivyokuwa katika ulimwengu wa roho, alikuwa na nguvu ya hatari.
Mm. Okay.
Ilifikia hatua ukimpima jina lake kwenye mfumo inaleta kama radi, inaleta shida.
Mm. Okay.
Sasa kwa hali hiyo ikabidi nivae mwili.
Mm. Mm.
Nilivyovaa mwili nikakutana naye.
Okay.
Alikuwa anafanya kazi duka tu la kawaida.
Yeah.
Nikakutana naye tukasalimiana.
Uh-huh.
Kaniuliza wewe unaishi wapi?
Mm. Yeah.
Nikamwelezea.
Mm.
Binadamu wa kawaida kabisa ukiniangalia.
Okay, okay. Mm.
Unaishi wapi? Nikamwelezea.
Mm.
Akasema sawa.
Mm.
Kanishuhudia habari za Yesu.
Mm.
Ni mtu ambaye yani alikuwa anampenda Yesu kweli.
Okay.
Kanishuhudia habari za Yesu na nini. Alivyonishuhudia nikamwambia mimi shida sina nguo za kwenda wapi?
Mm. Yeah.
Kanisani. Sina.
Okay.
Kaniambia, na ilikuwa ni Alhamisi.
Mm.
Kaniambia naomba kesho twende kanisani. Nikamwambia sina nguo za kwenda kanisani.
Mm.
Akasema naomba nikuandae, kama nguo nitanunua na nikuandae Jumapili twende.
Mm. Twende. Mm.
Nikamwambia sawa.
Mhm.
Nilikuwa na mambo mawili kukubali, nijue ile para anapoabudu ile madhabahu ina nguvu gani, maana wale wanapambana na nguvu.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Nikasema sawa.
Mm.
Akasema mimi kesho nitaenda mjini, nitakuchukulia nguo unazohitaji, Jumapili twende kanisani.
Mm. Mm.
Mungu anakupenda. Nikamwambia sawa.
Mm.
Basi
Mm.
nikaondoka.
Mm.
Nikiondoka pale nahama mazingira ya kiroho.
Okay.
Narudi katika uhalisia kwenye nguvu za giza.
Mm. Mm.
Nikarudi, nilivyorudi nikamsubiria.
Mm.
Ilipofika Jumamosi ilikuwa ni saa 7 hivi.
Okay.
Nikaenda ofisini kwake dukani, tukamsalimia.
Yeah.
Ni mtu ambaye alikuwa ni mkarimu, kanunua chakula na nini na nini.
Ndio. Mm.
Ila sasa mimi kwenye uhalisia nilikuwa siwezi kula hivyo vyakula vya kawaida, nilikuwa shakatazwa
Akule na babu yako.
kwenye huko viongozi wakati nipo shule, maana wanakupa ratiba ya chakula kabisa.
Okay. Okay.
Yeah.
Au ulikuwa umekataza kula vyakula vya kawaida?
Vya kawaida hivi wali, si ugali na nini, ilikuwa tumeshazoelewa.
Mm. Okay.
Yeah. Nilipofika pale, kaleta chakula pale.
Mm. Mm.
Sasa yeye alikuwa ananiona nakula, ila kwenye uhalisia wangu nilikuwa si.
Mm. Okay, okay.
Yeah.
Mm.
Kaniambia chukua hizi nguo za kusaidia kesho kuingia ibadani.
Mm.
Kaambia sasa, kaniambia nitakupitia na tutaenda wote.
Mm. Okay.
Akaniuliza nikukuta wapi, nikamwambia wote nikute tu hapa. Kuna soko fulani linaitwa Ghana.
Mm.
Ukifika Mwanza lile soko lilotengenezwa sasa hivi inaitwa Lokostemo.
Mm. Rock City Mall.
Sasa ilikuwa haijatengenezwa bado, ilikuwa ni kawaida tu, lile soko halikuwepo bado.
Mm. Okay, okay.
Au ukija kidogo huku mbele kama unaenda airport kuna ghorofa inaitwa Kingdom Hotel.
Mm. Okay.
Sasa ukifika pale kuna kona pale hapo hapo Umetoka Takwa shule hii sekondari inaitwa Takwa.
Yeah. Mm. Mm.
Ukija mbele kuna hiyo hotel inaitwa Kingdom Hotel.
Okay. Okay. Okay.
Kuna njia hapo nakata juu, alafu mkono wa kushoto kulikuwa na soko naita Kariakoo Ghana hapo, mtaa wa Ghana.
Mm. Okay. Mm. Yeah.
Sasa kwenye soko hapo kulikuwa na guest pale inaitwa Citizen.
Mm. Okay.
Yeah. Ilikuwa ni lodge.
Okay.
Nikamwambia naomba unikute tu hapo, utanikuta nimejiandaa kila kitu.
Mm.
Tutaenda. Kaniambia sawa.
Okay. Mm.
Kaniambia mimi nitakuja saa 2 maana bado inaanza saa 3 kamili.
Yeah.
Nitakuta hapa saa 2 kamili ili tuwahi.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa.
Okay. Mm.
Alikuwa ni mwaminifu. Nikaondoka, kanikuta kwenye mazingira hayo hayo hiyo saa 2 ambayo alitaka yeye.
Yeah.
Nimeshajiandaa.
Yeah.
Tukaondoka. Panda daladala, tukashuka kuna bulu pale, kapanda pikipiki tukaenda mpaka kanisani kwao.
Mhm. Mm. Mm. Okay.
Nilipofika mi pale kanisani kwao nikamwambia mi sitaingia.
Mm.
Naomba tu nikusubiria. Akasema hapana, ingia ingia.
Mm.
Nikaingia, ukaanza ibada, nikashiriki.
Mm. Mm.
Tulipotoka kwa pale kanisani, kaniambia muda umeenda.
Mm. Mm.
Sasa naona utakuwa unahisi njaa, naomba twende nyumbani.
Okay.
Akanipeleka mpaka anapoishi na kitu na ndo hicho kitu ambacho nilikuwa nahitaji.
Okay. Mhm.
Nikafika pale nyumbani, sasa katika ulimwengu wa giza, maana mimi nilikuwa naishi mazingira mawili, kimwili na katika ulimwengu wa giza.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ukiingia katika ulimwengu wa giza unakuwa unapima, yaani unakuwa kazini.
Mm. Okay.
Yeah.
Yeah.
Nimefika pale nikapima ile nguvu na mahitaji ya pale ile nyumbani, nikagundua anahitaji la kupata mwenzake, na lilikuwa limemsumbua kwa muda mrefu, likampelekea mpaka amekata kama tamaa hivi, maana umri wake pia ulikuwa umeenda.
Mm. Yeah. Okay. Okay. Mm. Okay.
Yeah.
Mm.
Ni binti, alikuwa anaonekana binti, lakini yani ukimwangalia kwa mazingira ya kimwili kama yani sasa ni mama.
Yeah. Mm.
Alikuwa amejikatia tamaa sasa kwenye yani kwenye swala la mahusiano, yani kwa fahamu zake sasa, japo ukiacha na ile kumteka, alikuwa ameanza kuwaza kuolewa na mtu yoyote atakaye kuja, kutokana pia na umri na watu wanaozungumza, kwa amechoka.
Mm. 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 Atakaye kuja. Mm. Okay. Mm.
Sasa hilo ndo lilikuwa limemtesa, tukagundua ndo udhaifu ambao tunaweza tukautumia.
Okay. Tumia. Mm.
Angalia pale, nikabidi mimi niwasiliane na mtu kutoka Musoma ambaye atabeba ile nini, lile hitaji, yani atakuja kama muoaji.
Yeah. Okay. Mm. Yeah. Okay, okay.
Nikawasiliana naye, ni mchawi, hawakuconnect na mtu salama, ni mchawi.
Okay. Okay, okay.
Wakati naendelea hivyo, nimekaa hapa, tumeenda kanisani, nimerudi pale nyumbani kwao, wameweka chakula.
Mm. Ndio. Mm.
Basi nikawa nimeondoka na data hizo kwamba huyu mtu ana udhaifu huu, na udhaifu wake ni fulani.
Eh. Ehe. Ni fulani. Okay.
Nikarudi kazini, nikawa nimewasiliana na mtu kutoka Musoma, katibu wa wachawi mkoa wa Musoma, nani wa Mara huko Mara, akawa amekuja mpaka huko.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yule jamaa alichofanya, anakuja kabisa kimwili, halafu anakuwa kama mfanyakazi fulani wa serikalini.
Mm. Mm. Okay.
Yeah. Alivyokuja akakaa Mwanza, akakaa, tukakaa naye, nikamwelekeza na nini, nikamwambia mimi nitakutumia, maana udhaifu wa huyu dada anataka mtu na shida hiyo imemsumbua.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Na wanakuwa kabisa wanaangalia yani ile uhalisia ulionao wewe kabisa, namna unavyowaza na unavyofikiria kila kitu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikamwelekeza, akasema sawa. Na akaniuliza tutatumia muda gani, nikamwambia tuna wiki moja.
Mm.
Akasema sawa. Basi jamaa akakubali, nikamconnect na yule mtu, nikamwelekeza mazingira yote, ofisi yake.
Mm. Mm. Yeah.
Ile jamaa kaenda mpaka ofisini.
Mm.
Kaenda tu kama mteja, kanunua.
Yeah.
Alivyonunua, kwa sababu mimi nimeshampa data, nadhani nimewatokea watu wengi.
Mm. Ndio.
Nimempa data kila kitu.
Mm.
Alipoenda yule jamaa na maisha yule binti, japo yule binti hajawahi kumuona wala jamaa hajawahi kumuona nani binti.
Mm. Yeah.
Alipofika pale kamwambia Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Amina, kwema kwema.
Mm.
Akanunua vitu pale, anakuwa tu ni mteja na nini, anazunguka zunguka pale.
Mm. Ndio.
Kamwambia samani dada, mimi ni mgeni.
Mm. Mm.
Amwelekeza mimi ni mtu wa Musoma, lakini kuna kitu nimekiona kwako.
Mm. Mm.
Anamweleza yani namna utumishi na nini, anaongelea utumishi hapo.
Okay. Okay.
Kuna kitu nimekiona kwako.
Mm.
Dada yule akasema kitu gani? Kwa sababu hawezi kumteka rahisi, ni mtu mwaminifu akiingia kimwili.
Mm. Yeah. Mm.
Wewe ni mtumishi mkubwa sana.
Mm.
Yule dada akasema kwa nini? Nimeona tu na una kitu kikubwa, na kama utaishi hivyo utafika mbali.
Mm. Okay.
Akamuuliza pale hivyo muuliza, akasema mimi nashukuru kama umekiona, nashukuru.
Okay.
Akamwambia lakini naomba kukuuliza, umeolewa?
Yeah. Mm.
Yule dada akajibu, yule Dorcas, kwa nini umeniuliza hivyo?
Mm.
Akasema najisikia tu kukuuliza.
Mm.
Akamwambia yule jamaa anaongea kwamba mimi kidogo na huduma kama ya unabii, kwamba ninapokutana na watumishi kama hawa nimewasaidia wengi, na hitaji pia kutambua nini hasa kinamsumbua mtu, kwa sababu sisi ni vijana.
Yeah. Okay. Mm. Okay. Mm.
In short pia mimi sijaoa.
Okay.
Kajitambulisha pale, mimi ni mwanajeshi na nipo Musoma na nini, katambulisha maisha yake yote ya kikawaida.
Mm. Mm. Okay, okay.
Kwa hiyo nimekuja hapa pia kikazi, akaeleza hivi na hivi, akasema nashukuru.
Mm. Mm. Mm.
Akamwambia hapana, sijaolewa.
Mm.
Akamwambia yule jamaa, akasema na kama hujaolewa hili hitaji unalionaje?
Mm.
Kwa sababu alianza kumueleza na nini, yani yule jamaa alivyoendelea kueleza, yule dada akawa kama yani amefumbuliwa kabisa uhalisia wa maisha yake, yani akawa amekamatwa.
Mm. Okay, okay. Mm. Mm.
Akasema akaamini kwamba yule jamaa ni mtumishi, kwa sababu kila alichokuwa anakiongea yule dada anacho na amepitia.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kamwambia ni mtumishi kweli, umepitia vizuri na ni umemtumikia Mungu kwa uaminifu, lakini hitaji usipoomba vizuri unaweza likatokea kama kwazo, likawa na kukwaza kwenye huduma yako.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza usimtumikie Mungu kwa uaminifu, watu watakuwa na kusema na nini, lakini bado unacho kibali mbele za Mungu cha kuolewa na mtu unayemtaka.
Okay. Mm. Okay.
Kwa yule dada, kadri alivyokuwa anazungumza na yule jamaa, na kwa sababu ni mtego, yule dada fahamu zikakamatwa na yule jamaa akamsogeza, akamwambia samahani, mimi sikufahamu na hunifahamu, lakini mimi sina mke, natamani kuishi na mtu kama wewe, na mimi hitaji pia ulilo nalo na mimi litanisumbua, lakini nilikuwa sijapata mtu ambaye nitaonyeshwa.
Mm. Yeah. Okay. Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Lakini nilipofika tu hapa nimehisi kama umebeba huduma yangu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo yule dada akatekwa namna hiyo kwa maneno, akajikuta anakubali, akawa amekubali, akasema sawa, mimi nipo tayari kuolewa na wewe, lakini naomba nikuunganishe na mchungaji wangu kama una nia, na litachukua muda gani, na kwa sababu upo mkoani.
Okay. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Akasema haina shida, wewe kama utakubali, mimi naweza nikashughulikia hivyo vitu vidogo vidogo, si mahali si posa, na nataka liende kwa haraka.
Mm. Mm. Mm.
Kama utaniunganisha na mchungaji itakuwa vizuri.
Okay.
Kamuunganisha pale pale, wakaongea kwenye simu na mchungaji akamwelezea, na kwa sababu anaelezea yupo kazini, akatamani yeye ile jambo si mahali si nini ziishe kipindi hicho hicho, jamaa yupo Mwanza.
Mm. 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 Yeah.
Na hicho imewasumbua wachungaji wengi kwamba kuchukulia kitu kawaida.
Okay. Mm.
Mchungaji pia unamshirika, usiombe kibali mbele za Mungu kumuuliza Mungu akakupa uhalisia wa tukio lipoje.
Mm. Mm. Mm.
Kwa yule mchungaji alichoharibu pia kumdidimiza yule dada, alikurupuka kupokea jambo japo lilikuwa ni la amani, lakini angefuatia kiroho ingeleta limekuwaje ya angemuuliza Mungu angeleta picha ya kwamba yule mtu ni wa namna hii.
Okay. Mm. Kuona limekuwaje, ni lenyewe sio lenyewe. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo mchungaji akakubali, yule dada ikabidi afunge duka siku hiyo hiyo, akaenda mpaka kwa mchungaji, na ilikuwa ni Jumatatu.
Mm. Mm.
Akaenda kamwelezea yule jamaa, kwa sababu ni mtego anatafuta kushawishi.
Okay. Mm.
Jamaa akatoa pesa pale kama shukurani kwa mchungaji, akashukuru kumfahamu mchungaji, akaenda mpaka kwao, akatoa shukurani kwa yule dada, nafahamu, nashukuru kufahamu.
Mm. Mm.
Zile pesa zinakuwa na mtego pia yeah.
Okay.
Wakafurahi, na kwa sababu yule dada ilikuwa ndio hitaji namsumbua, yani akaona kwamba Mungu, yani miongoni mwa maombi aliyoomba yule dada kwamba ajibiwe, kwamba amejibiwa na nani?
Mm. Mm.
Na Mungu, lakini haikuwa ya Mungu.
Na Mungu. Okay.
Basi alivyotoka wakapeana siku kwamba Jumanne arudi atoe nini?
Mm. Mm.
Mahali.
Okay.
Atoe mahali na nini, kwa sababu yule jamaa alikuwa peke yake pia.
Mm. Yeah.
Mimi kwa sababu ndio ilikuwa ni mtego ambao natumia, akasema kuna mwenzangu yupo hapa Mwanza, ni mwenyeji, naomba nitamconnect, tutakuwa tunafanyeje, tunashirikiana hili jambo na atasema kama mzazi.
Yeah. Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na kwenye uchawi nilikuwa na mapepo 520 ambao kuna pepo hilo lina uwezo wa kujibadilisha sura na umbile.
Okay. Okay.
Yeah. Sasa kwa sababu yule dada awali alikuwa ameshanifahamu kwa sura ambayo nilikuwa nayo, nikawa nimebadilisha sura nyingine.
Mm. Okay.
Nikavaa na umbile fulani kama mbaba kabisa.
Mm. Mm.
Yaani mtu mwenye heshima, kama na nini, wanakushape.
Ndio. Okay, unakaa vizuri.
Umekaa vizuri.
Mm.
Tukaenda na yule jamaa, kanitambulisha kwamba huyu ni kama pia mzazi, maana yeye alikuwa kijana.
Yeah. Mm.
Ukimwangalia pia yani kama kijana kabisa.
Okay, okay.
Yeah. Fika pale wakakubali, wakaamini, akasema kwa hiyo kama mzazi sitaki tuchukue muda mrefu. Japo ni mimi sasa ambao nataka nimchukue yule dada.
Mm. Okay. Ndio.
Wakasema sawa, ni nyinyi tu nafasi yenu, hatupingi, ila haya mambo waga inatokana maandalizi ya mwenye tukio.
Mm. Yeah, yeah.
Wakasema sawa.
Ndio.
Tukawa tumetoa nini?
Yeah.
Mahali haizuiliwi, tukatoa kila kitu, ikabaki nini?
Mm. Okay. Mm.
Harusi.
Mm.
Yule jamaa kaomba kwamba kwa sababu mimi nimefanyisha mimi haraka, ni mimi mwenyewe nitaomba harusi, harusi kubwa tutafungia kwetu, maana kuna maandalizi nimefanya muda mrefu nyumbani.
Yeah. Mm. Okay.
Harusi tutafungia wapi? Kwetu, nyumbani kwetu.
Nyumbani kwao. Okay.
Kwa hiyo huku naomba iwe tu kama namna fulani mnamruhusu nani huyu mtoto wenu na nini, yani kama katafrija fulani, japo ni sherehe.
Mm. Mm. Okay.
Na gharama yule jamaa akajitoa chakula nini kila kitu.
Mm.
Wakasema sawa, na mchungaji akaahidi kwamba basi hili tukio lifanyike Jumapili.
Mm. Mm. Okay.
Wamwage na nini.
Mm.
Basi tukafika, wakajiandaa kila kitu, maana ilikuwa ghafla. Na yule jamaa akasema, yani ni mtu ambaye anaonekana na pesa kweli, na akawaambia kama itakuwa ni shida yoyote na nini, wazazi labda hawana nini nguo, jamaa akatoa kama milioni 3 ambayo itawasupport kuanzia sijui nini au yani washirika wote akatoa.
Yeah. Okay. Mm. Okay. Mm.
Basi hawakukataa, wakaenda wakajiandaa.
Mm.
Jumapili tukaenda, ilikuwa ni sherehe, watu wakara na zile nyama.
Mm. Nzuri. Mm.
Sasa kwenye sherehe sio mnakula nyama za kawaida wala vyakula, mnaletewa yani vyakula special vinatoka kwenye nguvu za giza.
Mm. Ah, okay.
Unakuta mnakula labda wachawi wanaenda kuokota kwa sababu ni mtego ambao nyewe mnategewa wapunguze nguvu yenu.
Mm. Mm.
Wanaenda kuokota labda hawa nyama waliokufa muda mrefu wameoza, wanatoka hadi funza, wanawaletea sasa, japo kwa macho ya wanyama unaona tu ni vyakula tena ukila yani vitamu.
Mm. Mm. Vya kawaida. Okay, okay.
Yeah. Akafanya kitu kama hicho, sherehe wakasherekea.
Mm. Mm.
Basi kwa wanaamua kusafiri sasa, kwamba harusi kubwa wakaifanyia kwao na mwanaume.
Mm. Mm.
Kwenye usafiri tumetoka Mwanza, tumeondoka Mwanza, ilikuwa ni Jumatatu asubuhi.
Mm. Okay.
Tumetoka Mwanza tunaenda saa Musoma.
Mm. Yeah.
Wamevuka ile wilaya ya Sengerema, ile roundabout ya Sengerema, kwanza sasa kuingia kama unaenda Geita pale pale,
Mm. Yeah. Geita unaenda kufanya nini?
na yani walikuwa wanazunguka
Geita unaenda kufanya nini? Ah, unazunguka, okay. Mm.
kwamba yule jamaa kwamba kuna ndugu nitakuwa wapi awapitie Geita pale mjini.
Mm. Okay. Mm.
Sasa tumeacha ile roundabout kuianza kwamba ile barabara inayoenda Geita, kuna barabara inaenda Nyehunge, kuna barabara inatoka huku Kamanga, maana sisi tulivukia Busisi.
Mm. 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 Okay, okay.
Yeah.
Mm.
Acha ile roundabout kuanza sasa ukata ile barabara, tuichukue ile barabara ya Geita pale pale.
Yeah. Mm. Mm.
Kwanza ile gari ambayo ilikuwa imembeba bibi harusi na bwana harusi, yule dereva pale pale mbele, ghafla wakawa wameona paka amekatisha nini barabara.
Mm. Mm. Mhm.
Kuona paka, kuna hali fulani yani dereva akawa kama yani ameona kitu cha ajabu, japo wengine haoni, bibi harusi haoni na nini.
Mm. Mm. Mm.
Gari ikaacha barabara ikaanza kuyumba.
Okay.
Kwenda mbele kidogo, kuna kulia kulikuwa na kituo cha polisi hapa.
Mm. Mm.
Tulikuwa tumevuka, gari imetembea, baadaye pa wakaenda kugonga, wakawa wameenda kugonga, ajali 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 ajali.
Mm. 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 Okay. Mhm. Mm.
Toka kwenye ajali pale, gari imeegemea huku kwenye nani, kwenye nani, kama inataka kudondokea kwenye mtaro.
Mm. Eh.
Ajali imetokea, ajali.
Mhm.
Yule sasa, ule mshtuko na nini, japo gari haikuanguka chini, akawa amefariki mtu mmoja ambaye ni bibi harusi, huyu dada.
Mm. Kuna ile ajali. Okay. Mm.
Kwa hiyo mshtuko, yani ile sasa ajali ilikuwa ni egesha kwamba watu watasemaje kwamba mtu amekufa na nini.
Okay. Mm.
Sasa ili waseme kwamba amekufa, ndio hiyo egesha kama ajali.
Yeah. Okay.
Akawa ule mshtuko na kuna kioo kilipasuka, akawa amekatwa hapa.
Mm.
Sasa damu iliyotiririka pale ikawa imetiririka nyingi.
Mm. Mm.
Mission Sengerema pale akawa amekata roho, akawa amekufa.
Okay. Mm.
Baadaye pale pale harusi, maana ilikuwa harusi halisia.
Mm.
Jamaa ikasema kama ni hivyo basi turudi tu na nini, mtazika na nini.
Mm.
Ikawa imeishia pale, yule dada ikawa amechukuliwa.
Hapo. Mm.
Kwa hiyo wanatumia pia mbinu kama hizo kwenye mahusiano, yani kutokana na wewe hitaji lako linalokusumbua.
Okay. Mm.
Yani naweza nikasema udhaifu wako upo wapi, haki zako zimekaa wapi, uhitaji ni nini, yasi kazi.
Mm. Uhitaji ni nini? Gari nini, wanakuja huko huko. Mm. Mm.
Kwa wanakuunganisha kwenye matukio yale yale ambayo nawaza, wanaweza wakaingia mle mle, japo yanakuwa kuna vitu ambavyo vinatokana na Mungu.
Mm.
Kwa hiyo kwa upande wetu sisi pia nilikuwa nataka nishauri hapo pia kwamba kwa mtumishi itakuwa ni kupima sana kila kitu unachopokea, kwamba je, ni kweli kumetokana na Mungu?
Mm. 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 Okay.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, iwe ni Mungu, kuna vigezo.
Mm. Mm.
Kama kimetokana na Mungu lazima kiwe kimechujwa, lakini pia cha Mungu hakina majuto mbele.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kwenye ndoto, iwe ni ndoto, iwe ni maono, hata kama unaona mbele, haina manunguniko, haina shida kama ni ya Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa hapo kwenye mahusiano, maana wametekwa vijana wengi pia ambao ni watumishi.
Okay.
Kwa hapo kwenye mahusiano pia wengi wamekuwa wakiota, kwa mfano swala la kuolewa au kuoa, ni mtumishi, unafikia hatua kama hiyo, unaonyeshwa mbele una familia, yaani hujaoa bado, kama ni ya kishetani, lakini wataona picha kama hiyo kwamba unaonyeshwa wewe unaomba sawa, maana na shetani waga analeta majibu pia kwenye maombi.
Mm. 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 Okay.
Unaomba, wakati ukiwa unaomba, naeleza hapa inayotokana shetani kwenye ndoto au maono.
Mm. Sawa. Mm.
Wakati unaomba unaweza ukaletewa kwamba umekutana na mwanamke mzuri, ukamwona mtumishi mzuri, lakini utagunduaje kwamba ni ya shetani?
Mm.
Ukishaanza haraka wage inaonyesha mafanikio ya haraka.
Mm. Mm.
Mara unaona umemwoa mke wako, una watoto, mara mnaenda sijui kutembea, mara mnaenda baharini au sijui ziwani, sehemu fulani, yani starehe nini, una mtoto muda huo huo, yani wewe hujaoa, lakini unaonyeshwa maono kama hayo kwamba tayari una familia, una mtoto, una mke wako, na gari, una nyumba, waga ni ya haraka, sawa.
Mm. Sehemu fulani ya starehe ni nzuri nzuri. Mm. Mm. Ndio. Mm. Okay. Mm.
Na hiyo haraka unaweza ukaanza kuona kuna upinzani mbele kwamba hiyo zile mali mnagombana na nini, mara umerudi nyumbani, mara unarudiana na mume wako, hiyo inatokana na kishetani ya.
Okay. Mm.
Lakini ya Mungu hata kama utaonyeshwa mafanikio waga haina majuto.
Mm. Mm. Mm.
Hata kama utakuja kurudi kwenye uhalisia, sio kwenye ndoto, moyo unakuwa na amani, yaani unakuwa na furaha, kile kitu kinakuwa na taarifa ndani ya moyo, kibali ya la watu wengi, vijana watumishi wameshindwa kuchuja hapa.
Mm. Okay. Okay, okay. Mm. Okay, okay.
Tumefahamu tu ukiwa unaomba chochote unachokipata kwenye ndoto basi kimetokana na Mungu.
Okay, okay.
Yeah, kwa hiyo ni kitu kama hicho nikashauri wengi lazima tuwe makini hapo kwamba kuchuja, na lazima swala kama hilo umuulize Mungu kwa muda mrefu kwamba Mungu kweli umeliruhusu.
Mm. Mm. Yeah.
Mungu ni mwaminifu, lazima tu aseme na wewe.
Ndio, ndio, ndio.
Yeah, kitu kama hicho. Kwa hiyo yule dada akawa amepoteza maisha na nikawa nimerudisha taarifa kule na nimetoa ripoti.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo awamu ya pili nilikuwa nimefanya namna hiyo.
Katika watumishi wote ambao ulikuwa unawapeleka kule, wote walikuwa wanauliwa.
Yeah. Katika watumishi ukiwachukua kule, ukiwapeleka kule, kwa mfano ambao ni mitihani, lazima wauawe, kwa sababu wale ambao wanachukuliwa wanakuwa wana historia, wamesumbua zile falme au ofisi fulani.
Mm. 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 Okay. Mm.
Kwa hiyo wanakuwa na historia nao kwamba watu tunaowatuma kuwafuata, tunawatuma Kwa ajili ya kitu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo wakikufikisha pale, wana mambo mawili.
Mm. Mm.
Kabla hawajakuwa, wanachoamini wao kwamba kuna maombi tunaofanya sisi.
Mm. Mm.
Unaweza tukawa tunaomba japo hatuoni kitu kinatokea pale, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mm.
Kwa hiyo zile vitu wao wanavichukua, wanavirekodi, sawa, vinakuwa wamebaki navyo yale maisha yako ya utumishi.
Yeah. Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo wakishakufikisha pale wanachoamini, kuna vitu ulivyoharibu, labda unaweza ukatamka neno lolote vikarudi.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama vitarudi ukapata hiyo neema, wanaweza wakakurudisha.
Okay.
Lakini kama hutaweza, na kwa sababu yale mazingira yanakuwa yametisha, ni hakuna mtu ambaye anaweza kufanikiwa kutekwa na akafikishwa pale akarudi.
Mm. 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 Inakuwa haiwezekani.
Unaona, labda ni Mungu sasa amempeleka. Lakini kama umepigwa ile nguvu wakakuvuta ukaingia kwenye dhambi, yani unakuwa tu ni mtu wa kawaida, yani ni sasa na mpagani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa haiwezekani, na yale matukio yatakuathiri, hatimaye wanakuua.
Mm. Kwa hiyo ukipelekwa na Mungu ili uone utatoka.
Utatoka. Kama ni Mungu amekupeleka utatoka, lakini kama ni wao wamekuteka na wakakufikisha pale, hata hutaweza kuomba kwa vitu ambavyo unavitaka, kwamba labda kutumia maombi, kama watu warudi, kama ni wachawi walikuwa wamekauka warudi, kama ni majengo warudisha, utapata hiyo neema kwa sababu ila kama ni Mungu, na wengi wamefanikiwa kupelekwa kwa njia ya Mungu.
Okay. Mm. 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 Okay. Eh. Mm. Mm.
Kwa mfano kuna mama sisi tulimteka, yupo Dar es Salaam, ni kanisa la EAGT.
Mm. Okay. Mm.
Baada ya kumteka, tulivyomteka alikaa miezi miwili.
Mm. Okay.
Lakini yule sasa nimteka, nishaajiriwa tayari, nishaanza kazi.
Mm.
Natolea tu mfano kwamba kuna watu ambao wanapata neema na wanarudi.
Okay. Mm. Mm.
Alivyofika pale, alivyofika yule mama pale, ikawa haiwezekani, japo alimchukua kwa ajili ya kumuua, ikawa haiwezekani.
Mm. Yeah. Mm.
Ukimshika hivi alikuwa anaunguza, yani kama umeshika chuma cha moto.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hawawezi kumfikia, kumshika, kumchinja hivyo visu, ikawa haiwezekani.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo wakirusha, kuna kamba fulani zile za kichawi, kama mtu ameshindikana, wanarusha ili kumnyonga kwa mbali, wanazivuta watu wengi.
Mm. Mm.
Wakirusha zile kamba zinatoa moshi pale pale, zinakatika.
Mm.
Kwa hiyo yule mama akashindikana,
Okay.